Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Jamii ya Freemason imekuwa ni kitu kigeni sana kwa nchi za Afrika, lakini hasa hasa tukiangalia kwa upande wa nchi zile zinazoendelea ikiwemo Tanzania, lakini hapa na hata nchi za jirani. Kuna vitu vigeni sana. Freemason ambayo ni jamii huru ambao wanafanya vitu vyao kwa siri, lakini kuna vitu ambavyo viko tofauti sana ambavyo wanavifanya ambavyo vimekuwa tofauti na mpaka vinapelekea Afrika au Tanzania tuwe wageni navyo. Nikirudisha nyuma kidogo kuhusiana na Tanzania ambaye alikubali kujiunga na alijiweka wazi kwamba yeye ni Freemason. Huyu mtu si mwingine ambaye alikuwa Sir Ande Chande. Sir Ande Chande alifariki dunia, lakini kabla ya kufariki Sir Ande Chande kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaisimamia peji yake au ukurasa wake wa Instagram, na huyu mtu ameendelea kuisimamia mpaka sasa hivi. Na ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram huo, kuna baadhi ya watu ambao anawaposti, na si hao tu, ni kwamba Tanzania, Kenya, Uganda kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini kuna wasanii wachache tu ambao ameweza kuwachukua. Nikirudi kwa hapa Tanzania, Sir Ande Chande ameweza kumposti Sheta. Sheta ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa Tanzania. Hajaanza jana, hajaanza juzi, kwa sababu ni wa kitambo. Lakini Sheta kuna kitu ambacho pia nimeshindwa kukielewa pale anapobadilisha jina lake halisi ambalo jina lake sawa, jina la sanaa lilo tunalomfahamu nalo ambalo ni Sheta, lakini kuna jina lingine ambalo anataka ajiite au anapenda kujiita, anajiita Shetani. Anajiita Sheta Shetani. Kwa nini anajiita Shetani? Kwa hiyo naanza kuona labda kuna vitu ambavyo vinamchanganya Sheta, kwa sababu jamii ya Freemason kuna baadhi ya vitu wanatohoa, wanakufanyia kitu ambacho ni cha kitofauti na kila ambacho umekizoea. Mfano, kuna msanii mkubwa sana duniani anajulikana kwa jina la Kanye West. Kanye West anajibadilisha, ameweza kujiita kutoa hata bidhaa zake katika kampuni zake, zile lebo zake, na tunazivaa hizi t-shirt zake pasipo kujua labda ametohoa kutoka kwenye neno Jesus. Yeye anajiita Yeezus. Yeezus. Kuna matisheti ambayo yametoka yameandikwa kwa jina la Yeezus. Ni kitu ambacho kimetoka kwenye neno Jesus. Kwa hiyo wanatohoa majina na kuharibu ili wao tu waendelee kufanya hivyo, kwa sababu ni sheria ambayo wanaiweka. Narudi kwa Sheta, ni kitu ambacho sijajua Sheta ni kitu gani ambacho kinamtesa, ni Freemason unamtesa au ni kiki tu kwamba ndicho anachokifanya. Niambie kupitia ukurasa wako wa maoni hapo kwamba je, hiki anachokifanya Sheta ni nini, au ni kiki tu kwamba aendelee kufanya hivyo? Na kujiita shetani si mimi niliyemuita, ila ni yeye mwenyewe amethibitisha. Msikilize hapa akijiita Sheta Shetani.
Kitu gani ambacho Sheta Shetani?
Toa maoni yako kupitia peji yako, kupitia ukurasa huu, kupitia akaunti yako ya Siri za Bongo, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu ni mahali hapa tu ambapo utapata hivi vyote. Asante, ulikuwa na mimi Hamza Dati. Tukutane kipindi kijacho. Bye bye.